إذا ما قال لي ربي أما استحييت تعصيني وتخفي الذنب عن خلقي وبالعصيان تأتيني، فكيف أجيب يا ويحي ومن ذا سوف يحميني؟ أسلي النفس بالآمال من حين إلى حين، وأنسى ما وراء الموت ماذا بعد تكفيني، كأني قد ضمنت العيش ليس الموت يأتيني، وجاءت سكرة الموت الشديدة من سيحميني؟ نظرت إلى الوجوه أليس منهم من سيفديني؟ سأسأل ما الذي قدمت في دنياي ينجيني، فكيف إجابتي من بعد ما فرطت في ديني؟ ويا ويحي ألم أسمع كلام الله يدعوني؟ ألم أسمع لما قد جاء في قاف وياسين.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Ndugu zetu ambao mnatufuatilia na kutuangalia katika chaneli yetu hii Mafuraha TV, leo tena tumepata ziara kubwa kabisa, ziara kubwa kabisa kutembelea katika mji wa elimu, mji ambao umeshiba elimu ya dini, mji wa Kilwa. Na hivi sasa tupo katika mji wa Kilwa Masoko, ikiwa tumepokelewa na kiongozi wetu mkubwa kabisa, kiongozi wa wilaya hii, Shekhe wa wilaya, Shekhe Huseni Simo, naye ametupa baraka kwa sasa tuweze kupita katika madrasa, na hivi sasa tupo katika Madrasatu Shadhilia ambayo inapatikana katika mtaa wa Lumumba hapa jijini Masoko, Kilwa Masoko. Ndugu zetu, kwa sasa tupo katika kipindi kile kile ambacho nakijua mfuatiliaji, kipindi cha watoto wa madrasa na vipaji vyao. Leo tumekuja kuangalia vipaji katika Madrasatu Shadhilia iliyopo Lumumba, hapa jijini Kilwa Masoko, jiji la Shekhe wa wilaya Shekhe Huseni Simo. Kwa sasa hivi nitawateua watoto ili waweze kuonesha kipaji chao katika kipindi chetu hichi, na watoto wa kwanza kuwateua ni wale wasomaji wa Qur'ani. Basi namtaka mtoto mmoja wa kike aje anisomee Qur'ani, sawa sawa kahifadhi, sawa sawa haja hifadhi, yani sawa sawa anaiangalia au anaiacha kuiangalia. Kwa hivyo yoyote aje nimpe maiki yangu aendelee kuonesha kipaji hicho. Usisahau kusubscribe channel yetu ili uzidi kupata habari zetu zilizo njema kabisa ndani ya mji wa Kilwa Masoko.
Swalha Abdalla.
Swalha Abdalla. Leo utatusomea nini Qur'an? Sawa? Hebu shika maiki.
Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Tabarakalladhi biyadihil mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Alladhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Alladhi khalaqa sab'a samawati tibaqa Ma tara fi khalqi rrahmani min tafawut farji' albasara hal tara min futur thumma rji' albasara karratayn yanqalib ilayka albasar khasi'an wa huwa hasir. Walaqad zayyana as-samaa ad-dunya bimasabiha waja'alnaha rujuman lishayatin wa a'tadna lahum 'adhaba as-sa'ir. Walilladhina kafaru birabbihim 'adhabu jahannam wa bi'sal masir. Idha ulqu fiha sami'u laha shahiqan wa hiya tafur. Takadu tamayyazu minal khayz. Kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum khazanatuha alam ya'tikum nadhir. Qalu bala qad ja'ana nadhirun fakadhabna wa qulna ma nazzala Allahu min shay' in antum illa fi dhalalin kabir. Wa qalu law kunna nasma'u aw naqilu ma kunna fi ashabis sa'ir. Fa'tarafu bidhanbihim fasuhuqan li ashabis sa'ir. Innal ladhina yakhshawna rabbahum bil ghaibi lahum maghfiratun wa ajrun kabir. Wa asirru qawlakum aw ijharu bihi innahu alimun bidhati sudur. Sadaqallahul azim.
Takbir. At-takbir. Mashallah, tabarakallah. Wallahi tumeiona Qur'ani ikisomwa na kijana mdogo huyu ambaye ameniambia jina lake, na wewe tayari ameshakuletea jina lake. Amesoma Qur'ani vizuri kabisa ndani ya mji huu wa Kilwa Masoko. Sasa tunaendelea na kipindi chetu cha watoto wa madrasa na vipaji vyao. Tunataka tumlete mwingine msomaji wa Qur'ani na yasome kwa uchache ili tuendane na muda wa kipindi chetu. Mwingine aje na nitajie jina lake, anaitwa nani? Jina lako unaitwa nani?
Aisha Hamisi.
Aisha Hamisi. Angalia vizuri. Haya, nisomee Qur'ani.
Bismillahirrahmanirrahim. Abasa wa tawalla an ja'ahu al-a'ma wama yudrika la'allahu yazakka au yadhakkaru fatanfa'ahu dhikra. Amma man istaghna fa anta lahu tasadda wama 'alayka alla yazakka. Wa amma man ja'aka yas'a wa huwa yaghsha fa anta anhu talaha. Kalla innaha tadhkira faman sha'a dhakara fi suhufin mukarrama marfu'atin mutahhara biaidi safara kiramin barara. Qutila al-insanu ma akfara min ayyi shay'in khalaq min nutfatin khalaqahu faqaddara thumma as-sabila yassara thumma amatahu faqbara thumma idha sha'a anshara.
Kalla lamma yaqdi ma amara. Falyanzur al-insanu ila ta'ami. Anna sababna al-ma'a sabba.
Sadaqa Allahu al-azim. Takbir.
Allahu Akbar.
Mashallah tabarakallah. Nani semeni mashallah tabarakallah. Mashallah. Mumtaz, mumtaz. Lazima uchangamke, mwenzio anasoma vizuri mno. Ndugu zetu ambao mnatutazama katika channel yetu hii Mafuraha TV, bado tungalimo, tupo katika mji wa Kilwa Masoko, lakini ndani ya madrasa Shadhilia hapa jijini Kilwa. Tupo tukiendeleza kipindi cha watoto wa madrasa na vipaji vyao. Hivi sasa nitakwenda kuwauliza watoto wanitajie ni nani anaweza akatuletea maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam almaarufu hadithi. Nani anaweza akatuletea aje mbele na aje ajitambulishe jina lake akiwa katika kipindi chetu cha watoto wa madrasa na vipaji vyao. Karibu, uniambie jina lako ni nani na umfahamishe yule ambaye.
Mariam Ahmad.
Jina lako ni Mariam Ahmad. Haya, karibu.
Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe Mwenyezi Mungu rehma na amani zimfikie juu yake. Ittaqillaha, muogope Mwenyezi Mungu, haithuma kunta, popote ulipo, wa atbi'a sayyata, na liondoshe jambo baya, alhasanata, kwa jema, tam'uha, na tafutika ilo baya, wa khaliqin nasa, naishi na watu, bikhuluqin hasan, kwa tabia njema au nzuri. Rawahu Tabarani, hadithi hii imeelezwa na Tabarani.
Mashallah tabarakallah. Mashallah tabarakallah. Mashallah. Hakuna maneno yalokuwa mazuri kama ni maneno kama maneno aliyozungumza Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tunayaona maneno yale yamekwenda kumaliziwa na kijana mdogo kabisa anasema wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Sasa na katika mambo ambayo sasa hivi yamepotea ni tabia nzuri. Kwa hiyo vijana, watoto, wazee wote wanatakiwa watu wawe na tabia nzuri za kuishi na ndugu zao. Na hivi sasa tunawaona watoto wakiyasema maneno hayo, maneno ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Namtaka mtoto mwingine aje mtoto mwingine ajitambulishe jina lake na anisomee hadithi. Nataka hadithi kisha baadaye niweze kukujulisha Madrasatu Shadhilia kwa sasa mwalimu ni yupi? Jitaje jina lako ni nani?
Yusra Omari Gapi.
Yusra Omari Aya, inshallah tusomee hadithi.
Gapi. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu na amani zimfikie juu yake, afdhalul fadhaili, katika mambo bora au mazuri, antasila man katwaaka, na kuungana naye yule ambaye ameukataa udugu, watutia man haramaka, na kumpa kitu chako yule ambaye amekunyima, watasfah amman dhalamaka, na kumsamehe yule ambaye amekudhulumu. Rawahu Tabarani, hadithi hii imepokelewa na Imamu Tabarani.
Mashallah tabarakallah. Mashallah tabarakallah. Maneno matukufu yanatoka katika kinywa kizuri kabisa cha mtoto mdogo ambaye ametuletea hadithi. Ukiangalia maneno haya, Mtume anataka watu wawe na tabia nzuri. Fikie mahala hata mtu alikuwa amekunyima kitu, basi wewe unampa. Kama ilikuwa mtu amekudhulumu kitu, wewe unamsamehe. Hayo ndo maisha ambayo Mtume ameyafunza katika ulimwengu huu. Utaona Mtume kuja kwake na mafunzo yake, maelekezo yake, Yote yanawataka wanadamu wote waishi wakiwa na amani, wakiwa wanaheshimiana katika ulimwengu huu. Ndugu zangu mnaotutazama, bado tungalimo katika Madrasa Shadhilia hapa jijini Kilwa Masoko. Tumefurahi sana, baraka zake Shekhe wa wilaya ametubariki na kututuma sasa tutembelee madrasa zote, na kwa sasa tuko kwanza Madrasa Shadhilia mtaa wa Lumumba jijini Masoko. Sasa nimuite mtoto wa kiume kwa sababu wanaume sijawaona, na wanaume wao ndio mali katika mali zote zinazohitajika ziendeleze, kwa sababu wanaume wana uwezo wa kupambana muda mrefu mpaka mtu anazeeka bado ana uwezo wa kupambana. Kwa hivyo inshallah, mtoto wa kiume huyu ni nani? Jina lako unaitwa?
Ahmed Muharram.
Ahmed Muharram. Mashallah. Hebu tusomee hadithi au tusomee tafsiri, soma unachokihitaji.
Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimfikie juu yake, sumu tasifu, fungeni mtapata afya. Rawahu Tabarani, hadithi hii imepokewa na Imamu Tabarani. Hadha, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mashallah, tabarakallah. Mashallah, tabarakallah. Naam. Mtume anasema fungeni mtapata afya njema. Kwa hivyo afya njema nazo zinatakiwa kulindwa. Kila mmoja alinde afya yake, lakini pia alinde afya ya mwenzie. Manake nini? Kila mmoja Mtume anataka aishi akiwa afya yake ni njema. Katika kipindi cha watoto wa madrasa na vipaji vyao, namuita mwanamme, mtoto wa kiume naye ndiyo atakuwa anahitimisha dakika zangu kwa hapa Madrasa Shadhilia. Kwa yeye leo atamalizia dakika zangu. Jina lako? Isa Ahmad. Ya, simama vizuri.
Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ataanni min Allah, upole unatokana na Allah. Alajilatu min ashaitani, na haraka haraka zinatokana na shaitani. Rawahu Tabarani, hadithi hii imeelezwa na Imamu Tabarani.
Mashallah, tabarakallah. Mashallah, tabarakallah. Naam. Ukiwa unajiona mpole, basi sifa hiyo ni nzuri kabisa, imetoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Upole ni sifa ambayo mtu anakuwa nayo, na akiwa nayo mtu ajue ni sifa ambayo imetoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kwa vile wakati wetu umetutupa mkono, nataka nimuoneshe ndugu mtazamaji kwamba hii ni madrasa ambayo ni ya muda, na hakika wako walimu wengi, wako walimu wengi na watoto wengi, lakini kwa sasa tumeteua kuzungumza na watoto hawa na nitamuona itawezekana. Pia katika maendeleo tuliyoyaona ni makubwa. Siku moja wakati tuko Zanzibar tuliona maendeleo ya watoto, na leo hii tuko hapa jijini Kilwa Masoko tunaona tena maendeleo ya watoto wakisoma Qur'ani na maneno ya hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Namuomba mwalimu tupate kujua jina lake ni nani, lakini pia ikiwezekana atutajie lolote lile ambalo anaona linaweza likatufaa. Ni mwalimu, kwa jina unaitwa nani?
Naitwa Haji Abubakari.
Haji Abubakri.
Naam.
Mashallah. Ikiwa leo tumepata bahati kuingia katika madrasa yako hii ambayo iko jijini Kilwa Masoko, madrasa hii tunaona maendeleo mazuri sana. Mungu akubariki, lakini pia wabariki waasisi wote pamoja na shekhe wetu wa wilaya ambaye yeye ametupa nafasi tupite kuziona madrasa ambazo anazilea, na hivi sasa tunataka kujua kwako wewe kuna changamoto aina yoyote? Maendeleo tumeyaona ni mazuri sana, lakini kuna changamoto ni yeyote ambayo unaweza kuieleza ima kwa wazazi ima kwa waumini, nao pia wabadilike, kwa sababu watoto ndio taifa, watoto ndio msingi wa taifa, yani ndio tegemezi. Ikiwa Hawatosoma Qur'ani, hawatosoma hadithi, hizi adabu haya, hizi sifa ambazo wametuambia watazipata wapi kama itakuwa hawajasomeshwa madrasa? Na unasema nini ikiwezekana kwa wazazi au kwa waumini, lolote lile ambalo lipo kwako, tunakuomba utuelekeze na umwelekeze mtazamaji ambaye anatuangalia.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala, ma ba'du. Kwanza tu tushukuru kwa ujio wenu katika wilaya yetu kwa ujumla na kutufikia sisi katika Madrasa Shadhili. Tunashukuru na vijana kama mlivyoona, lakini kiufupi madrasa ni madrasa ambayo ipo katika taasisi ya Shadhili kama ilivyotambulikwa, na Shadhili ni tunasema ni twarika kama ilivyokuwa Kadiria nazo ni twarika. Kwa hiyo sisi tupo katika mfumo wa twarika Shadhili ambayo inasimamiwa kwa sasa hivi na shekhe wetu mkuu Sheikh Mahmudu bin Sheikh Nuruddin ambaye anapatikana pale Dar es Salaam.
Allahumma arham.
Kwa hiyo changamoto kwa kweli ni nyingi, lakini kiufupi madrasa inasimamiwa na wazazi wenyewe.
Allah, Tayeb.
Inasimamiwa na wazazi wenyewe, na wapo ambao watu wawili watatu ambao wanajitolea katika hali moja wengine kuwajua waalimu.
Tayeb.
Lakini changamoto zetu ni nyingi kama zinavyojulikana hizi madrasa kwamba hazina wafadhili, hazina yote hawa, hata waalimu tunakaa hapa tu wenyewe kwa kujitoa, kwa sababu limeonekana ni jambo hili la Mwenyezi Mungu, basi hatuna budi, lazima tulisimamie.
Naam,
Kwa hiyo kiufupi kwa maneno labda niseme hivyo.
Shukrani sana mwalimu Al-Ustadh. Umeyasema maneno mazuri, na niwaambie watazamaji hapa Madrasatu Shadhili watu wake wote ni watu wa Mungu, wanajitoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Lakini na wewe ni mtu wa Mungu mtazamaji, ipo haja ya kuangalia ndugu zako watu wa Mungu, walimu, kuangalia watu wa Mungu waasisi waliohangaika kutengeneza, kama kuna chochote na wewe ukaja ukawaona. Na sisi tunaamini watu wa Mungu wanakwenda wakiwa wanaye mbele Mungu. Kwa hivyo tukushukuru sana ustadhi, inshallah taala Mungu akubariki na wale ambao wanatutazama pia wabariki. Lakini sote sisi ni watu ambao tunatakiwa tuangalie maslahi zaidi ya dini kuliko maslahi ya maisha yetu, kwa sababu maisha yetu ya dunia ni maisha mafupi mno kuliko maisha ya akhira ambayo tunaendea. Tutaanza kaburini mpaka kufufuliwa na kuhesabiwa. Kwa hivyo nawaambia ndugu zangu, tuendelee kuwaunga mkono walimu, kuwaunga mkono wale waasisi, kuwaunga mkono pia watoto ambao wao wanaonesha kazi kubwa ya kuyasoma maneno ya Mwenyezi Mungu. Lakini ni nani anawapongeza? Nani anawasimamia? Nani anawahurumia? Ni sisi watu wa Mungu. Inshallah, ustadhi, ni kuombe ukaribie pale upumzike, na sisi leo kipindi chetu kitakuwa kinaishia hapa inshallah.
Inshallah, shukran.
Shukran sana.